Haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wote ambao wako hapa saa hii, vijana wa Tana River, Lamu na Kilifi County, mambo? Mko salama? Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane. Asanteni, karibuni kwanza Kilifi, wale wametoka Lamu na Tana River, na vijana wa Kilifi wale mko nyumbani, natumai pia mmekaribia nyumbani kwenu. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii pia niunge sana mkono mradi huu, lakini namba 2 Kenya nzima, Mheshimiwa Rais, ambao wameelewa mradi huu kwa asilimia 82 ni Kilifi County. Ni Kilifi County. Na mimi najua sababu kwa nini. Najua huyu PS kila akija weekend, Your Excellency, tumwambia aache kwenda nyumbani afundishe watu nyota. PS Fikirini. Na wengine anasema ni weekend amekuja kuona familia, tunamwambia wewe uza nyota bana. So nafurahi sana kwamba leo tumefika pale tumefika. Na mimi tu niseme kwa sababu Rais amesema hapa tuko leo ni kupanga vijana, sio siasa. Niwaambie vijana wa Kilifi kwamba sisi kama county tutatoa leseni ya wale wote ambao wataanza biashara na hiyo pesa. Ya pili pia tutawapatia trade officers, na tumeongea na CC wa trade ama waziri wa trade wa county, kwa tuko na ule mfuko wa wezesha wale wataweza kuhakikisha pesa yao wametunza, wamering fence vizuri, na wana biashara ambao wameanzisha ambayo itawasaidia, wanataka kuongezwa pesa. Hiyo pesa umepewa na Nyota ndio itakuwa security yako ya kupewa Wezesha Fund, uendelee upanue biashara yako. Nyingine ambayo Mheshimiwa Rais tuna consider sana na hawa vijana, unajua kuna hii SHA, ndio tunasema hii group hii moja ya kwanza imeanza hii, kabla muende kutumia pesa mjilipie SHA, tutakaa na nyinyi na department ya health tuone kama tutawapatia nusu ama hata yote, ndio hiyo pesa ibaki ya biashara peke yake. Mheshimiwa Rais, wakati tukifurahia hii mambo ya Nyota, nataka nikuombe tu kwa unyenyekevu. Hapa Kilifi kuna vitu mingi tulianza na vijana nilipoingia kwa ofisi. Moja, ikiwa vijana wote wa bodaboda, wacha ile seni tunasema leo, toka niingie ofisi Your Excellency, bodaboda wa kaunti ya Kilifi hawalipi, walikuwa wanalipa 300, tukasema sanya hiyo pesa, weka kwa sako, mjisaidie, mwache kuhangaika huko, na wanafanya hivyo. Na wewe mwenyewe ulisaidia pale Mariakani juzi, mmoja ule mradi wa hao vijana. Vile vile Mheshimiwa Rais, kupitia ofisi hii ya ubunifu, tukifanya kazi na PS Fikirini na PS Professor Shakwat, wote wakiwa ni vijana wa hii Kilifi, kuna mradi ambao tumeanzisha wa innovation kama county, na katika mradi huu tayari kuna vijana wamevumbua mambo ya kutengeza biskuti za samaki. Kuna watoto wa hapa Kilifi, Mheshimiwa Rais, wamevumbua smart meters, yani system za water management wa hapa Kilifi. Kuna vijana pia, Mheshimiwa Rais, young mothers wameanza mradi, wanasaidiwa na hiyo mradi, na wengine wanafanya mambo ya weed products, shampoo na shower gel. Hawa vijana hapa Kilifi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mbali na hii 50, nataka na wizara hii tuongee nayo watusaidie kwa hicho kikundi hicho ili waweze kujiboresha zaidi. Na mwisho Mheshimiwa Rais, pia kuna vijana wa hiyo innovation ambao wanapata guidance mzuri sana kutoka kwa Professor Shakwat na Fikirini, tuweze kuwasaidia kwa sababu wamegundua mradi, wamevumbua katika ule uvumbuzi Mheshimiwa Rais, mradi wa sodo kutumia migomba ile inaitwa, inakaa kama fiber ya mgomba. Na sisi kama county tukaona badala ya kuhangaika kwenda nchi zingine, Kilifi County imesaini mkataba na Taita Taveta County kwa mradi huo. Lengo lake Mheshimiwa Rais ni kusaidia vijana wale wa shule, hasa wasichana ndio ambao wanatumia sodo, ili Tukianza kutengeza hizi tuweze kugawanya sodo mashule yetu kwa bei nafuu, na hata wengine wasaidiwe wale ambao hawajiwezi. Kwa hivyo nafurahi sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fursa hii, sababu hawa vijana wa Kilifi kuna wengi ni innovators, na sisi tunataka tuwasupport ili waweze kupata faida ya ule uvumbuzi wao. Kwa hivyo asanteni sana. Tumeambiwa leo hapa ni tuji align kwa hiyo program. Ningesema mheshimiwa tupige debe, lakini tumeambiwa tayari vijana wengine nimesikia wasema tuseme two term. Kama hutaki utaki, wamesema hivyo. Ni two term ama si two term ya rais? Hebu tuone vijana wa Kilifi two term, two term, na vijana wa Tana River na Lamu. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa wa mwisho nataka nimkaribishe spika wetu wa Senate kwa sababu yeye ni kijana wa hapa. Asante.